Sisi tuna watu ambaye wako kwa family. Nimeona saa hii kuna group ya family moja wanasema wanachanga pesa kidogo wampatie ami yetu. Kuna ami zetu ambaye wako hai, ndugu ya baba yetu, baba moja mama moja. Mimi sija comment chochote, sijahusika kwa sababu ni mambo yao, waendelee, siwezi kuwakataza. Siko naweza kukuonesha hii hapa, watu ambaye tumezaliwa na mzee Suleiman Deda, watoto wake wote, wajukuu wake wana group hapa na wanachanga pesa, lakini mimi sihusiki kwa sababu ni mambo yao, waendelee kufanya, lakini mimi siwezi toa hata shilingi kwa sababu najua haya ni maneno ambaye ni kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hayanihusu, lakini hatuna shida nao. Hata katika imani tunaheshimu dini za watu, ila tunawalingania tu waje katika Uislamu. Allah Tabaraka wa Taala anatueleza katika Suratul An'am, wala tasubu alladhina yad'una min duni llah fayasubu llaha adwan bighairi ilm ila al-akhir aya. Usiwatukane watu wanayemtukana Mwenyezi Mungu, usiwatukane watu wanayeabudu kinyume na Mwenyezi Mungu, wakaja wakamtukana Mwenyezi Mungu pasina kuwa na wao na ilmu. Kwa hivyo hata kama mtu haabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hamwabudu Mwenyezi Mungu wa kweli, tuna haki sisi kama ya Waislamu kumuheshimu, ni imani yake, ni hali yake, lakini wajibu wetu, wajibu ni kumfikishia ujumbe na kumweleza kul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa ufaulu. Wajitanibu taghuti, na epukane na taghuti. Kufikisha ni wajibu, ni lazima, sio khiari, ni lazima. Lakini kumheshimu, tumheshimu kwa mambo yake, hata kama anaabudu kinyume na Mwenyezi Mungu tumheshimu, lakini wajibu wetu kumfikishia dawa. Asilimu asisilimu sio kazi yetu. Mitume wangapi watafufuliwa siku ya Kiyama? Wallahi hana hata mtu mmoja, hata mtu mmoja. Na ni Nabiullah, nabii wa Mwenyezi Mungu anakuja mbele ya Allah, hana hata mfasi hata mmoja. Kwa hivyo kazi ya kusilimu mtu na kutokusilimu mtu sio kazi yetu. Kazi yetu ambaye ni wajibu ambaye iko juu yetu ni kuwafikishia risala, wakubali sawa, wakatae sawa, na kuwaheshimu watu, kuheshimu dini zao, tuheshimu vyeo zao. Hiyo Uislamu imetulazimisha kuwaheshimu, lakini sisi kuhusika katika mambo yao ni haramu, ambaye tunajua ni mambo ya kidini yanayokwenda kinyume na Uislamu. Muislamu utakapofanya, hakuna istizai katika masuala ya dini. Narudia tena, hakuna istizai katika masuala ya imani, hakuna istizai katika masuala ya dini. Wewe utakapotaka kuleta istizai katika dini, jua basi Mwenyezi Mungu amekuandalia kitu na sio kizuri. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, wenzetu wa Kristo tunawaheshimu, wafanye mambo yao. Tumewauzia nguo hapa Garissa Lodge na zaka. Jamani, wale mmeuza mmepata zaka, mwaka imeisha, mlipe zaka, mmepata faida sana. Hiyo ni mambo yao, waendelee nao. Tunajua ni batili, lakini sisi tunawaheshimu, hatuhusiki na wasitukaribishe na wasituambie hiyo mambo yao, hatuhusiki kabisa. Kazi yetu Waislamu, tumcheni Mwenyezi Mungu, tujue wa alamu anna Allaha shadidul iqab, tutambue na tujue na tuhakimishe kuwa adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali. Kwa hivyo jamani, kesho sisi tunaendelea muhadhara, wale wanafanya wafanye, tunawaheshimu. Nchi wamesema ni ya Wakristo, ingawa sio kweli. Hii nchi ni ya Waislamu, ninasema bila uoga. Ukristo umekuja miaka 150 hata haijafika, alafu mtu mzima na akili zake anasema this is a Christian country. Shenzi kabisa, na siogopi hii Uislamu. Nenda Malindi, nenda Mombasa, nenda Garissa, misikiti zinameka. Wacha huko ni mbali. Misikiti ndani ya Western Mumias, misikiti na mwaka ngapi? It is older than Ukristo kwa jumla yote ukijumulisha. Lakini kwa sababu Waislamu sisi tumekuwa ndio hivyo, ndio tunachezewa, tumekaribisha watu leo wanatutawala. Pesa za serikali ya Kenya niko nazo na nitalete, zimeandikwa kwa lugha ya Kiarabu, shilingi 50, shilingi 100. Sultani aliingia agreement wakati anatawala the coastal area na Mwingereza. Ndio unaona katiba ya Kenya haiwezi kukosa mahakama ya kadhi, kisha mtu anakuja kusema this is a Christian country, Christian nation. Mbona hawajafanya mkataba na Mwingereza? Mkataba gani walifanya? Pesa za Kenya zimeandikwa kwa lugha ya Kiarabu wakati wa uhuru wa Jamhuri ya Kenya. Mwingereza alifanya mkataba na Sultani. Ndio unaona katika katiba ya Kenya kuna mahakama ya kadhi na wanalipwa na serikali ya Kenya. Ni kweli sio kweli? Kunaonesha vipi Uislamu ulikuwepo. Kuna msikiti mmoja wapi pale Anwar una mwaka na 1000, ni Malindi ama ni wapi? 1000 and something years. Ninatoa challenge na niko tayari nifungwe.
Mtu mmoja mwenye akili anionyeshe kanisa ndani ya Jamhuri ya Kenya ina miaka 150. Niko tayari nipigwe, nifungwe, nipelekwe ndani. Mimi nimuoneshe msikiti Mumias una zaidi ya miaka 200 na kitu.
Na Wajir 300 na kitu.
Masjid Nur na miaka ngapi Wajir? Masjid Nur.
300 na kitu.
Watu wa Wajir wako wapi? Wainue mkono.
300 na kitu.
Eh? Ule Masjid Nur na miaka ngapi? Eh? Eh? Msikiti ule tena ulijengwa na wenzetu, msikiti pale Masjid Nur pale Wajir. Mimi niko tayari mtu mmoja na ninatoa zawadi 20,000 kesho asherekee naye, aje akae hapa anitajie kanisa moja ndani ya Jamhuri ya Kenya na miaka 150. 20,000 mimi natoa zawadi hiyo free, Mkristo yote hapa yuko. Lakini sasa jamani, tunasema hivi, tunawaheshimu, tuheshimuni, tumewakaribisha, mmetutawala, tuheshimuni hivyo hivyo. Na sisi tunasema we respect you, maximum respect. Lakini Muislamu, haya mambo hayatuhusu kabisa. Tumwogopeni Mwenyezi Mungu. Kesho tunaendelea na muhadhara, tusalini. Hatuna sisi holiday, sisi tunaendelea. Kama una kazi yako, enda kazi yako. Maybe kama una sehemu ukifungua watu hawatakuja ni sawa, lakini kesho fungua duka, uza. Haya mambo hayatuhusu. Narudia tena, haya mambo hayatuhusu kwa sababu ni mambo ya dini, mambo ya imani, na hiyo imani ya wenzetu wa Kristo inapingana na Qur'ani, inapingana na dini yetu, inapingana na Mtume, inapingana na Mwenyezi Mungu, inapingana pia hata na fikra za mwanadamu. Kwa hivyo jamani, sisi Waislamu tumuogopeni Mwenyezi Mungu, na wallahi tutaulizwa. Hakuna mchezo katika masuala ya imani. Mke wangu sasa ananiambia kuna mama moja anambia nimenunua mbuzi njoo tuchinje. Nikamwambia hivyo hivyo, usimjibu usimrudishe, wachana naye, tuwaheshimu hivyo. Akikuuliza ambia kesho yake, akikuuliza ama kesho kutwa, ambia ni masuala ya imani haituhusu, lakini sisi hatuhusiki kabisa. Haya mambo nawaambia ni ya kweli na ni mambo ya uhakika. Kwa hivyo haya ni masuala ya dini. Sisi tumepewa idi mbili, Idul Adha na Idul Fitri, na tukaongezewa idi nyingine, idi ya Yumul Jumaa. Tukawa na idi tatu, tukitaka tusherekee hapo. Idi zingine zote ni batil, idi zingine zozote ni batil, hasatan zikiwa zinahusika na masuala ya imani na masuala ya dini. Kwa hivyo hii ndio wasia wangu, na haya maneno yawekwe kwa mtandao, yafikie kila Muislamu ambaye anajua Kiswahili, ya yule hajui yatafsiriwe, aambie haya mambo hayatuhusu, lakini wenzetu tutawaheshimu kwa ubinadamu na mambo yao waendelee, lakini sisi hatuhusiki. Wala kurudisha Merry Christmas haifai, wala kutumiwa kadi haifai, wala mtu akikualika usiende, kwa sababu ni mambo ya imani na ni mambo ya kufuru. Wanasema Ibnullah amezaliwa, inna lillahi. Na Mwenyezi Mungu tunajua, tumtakaseni Mwenyezi Mungu kwa kusoma Suratul Ikhlas, maana Mwenyezi Mungu ameteremsha hii sura kumtakasa na kuonesha ukubwa na uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Qul huwallahu ahad, sema yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja. Imekuja qul, unaposikia neno limekuja qul, maana yake ni amri anapewa Mtume Muhammad. Qul, sema wewe Nabii Muhammad, huwallahu ahad, yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja. Allahu samad, yeye Mwenyezi Mungu ndo anastahiki kukusudiwa na kuombwa na kutegemewa na viumbe vyake. Allahu samad, Mwenyezi Mungu amejitoshelesha. Allah ni ghani, ni tajiri. Allah ni fahamu lima yurid, anafanya anavyotaka. Mwenyezi Mungu haulizwi. Lam yalid wala yulad, Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Wala yakul lahu kufuwan ahad, wala Mwenyezi Mungu hafanani na chochote. Ndio sasa ikakuja Qur'ani. Qur'ani ikakuja sababu ya kutimilizwa Mtume Muhammad, na kuja Qur'ani ikawa imebeba mambo makubwa. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Na hii Qur'ani imekuja kuwaonya wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Akasema Mwenyezi Mungu, ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Waislamu, nataka tushike hii nukta. Hii Qur'ani imekuja kuwaonya wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Ma lahum bihi min ilmi, wao kwanza hawana elimu juu ya jambo hili wanalosema, wala abau, wala wazazi wao, wala wazee wao, wala wale magwiji wao, vigogo wao, hawana ilmu na jambo hili. Kaburat.
Kalimatan takhruju min afwahihim, ni neno kubwa chafu ovu. Sikiza Mungu, Muislamu anakuambia ni neno ovu chafu, alafu wewe unaenda kusema Merry Christmas. Wewe Muislamu, ittaqillah, muogopeni Mwenyezi Mungu, ittaqullah, tumuogopeni Mwenyezi Mungu jamani. Allah anasema kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Mambo wanasema, Allah anasema ni neno kubwa linalotoka katika vinywa vyao, hawasemi isipokuwa uongo. Allah ndo anasema, sio mimi. Mwalimu wangu Qurani 14 18 na 4 mpaka 5, sio maneno yangu. Kisha wewe Muislamu aseme hivi Allah, kisha wewe umpinge Allah, kwenda kinyume na maneno ya Mwenyezi Mungu. Anasema ni neno kubwa chafu ovu linalotoka katika vinywa vyao, hawasemi isipokuwa uongo. Na ni kweli, hakuna dalili. Mungu hakujifanyia mtoto wala Nabii Allah Isa hakuzaliwa hiyo siku. Ni jambo kubwa. Sasa mimi vita vyangu ni sio wao, vita vyangu ni wewe Muislamu. Utakapohusika katika haya maneno, utakapofurahia watu New Year tarehe 31, malasaf, masikitiko makubwa, Waislamu na mikebe na mangoma wanapiga happy new year, happy new year. Wewe unani happy new year umefanya nini? Unasherehekea mpumbavu wewe mkubwa. Narudia tena, samahani hii natumia neno kubwa lakini naudhi. Mpumbavu wewe mkubwa, unasherehekea umri wako unakatika. Una nini umechokitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu? Leo yakikufikia mauti ni wapi? Ni kitu gani umekifanya wewe unakwenda nacho mbele ya Mwenyezi Mungu? Amali kiasi gani unayo wewe? Una ucha Mungu kiasi gani? Una sadaka kiasi gani umezitanguliza? Una hija na haji ngapi umezifanya na umra? Ni sadaka ngapi umezitoa wewe? Ni kheri ngapi umezifanya? Una happy new year unasherehekea wewe, unaenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, umri wako unapungua. Ni kitu gani unacho? Ni kitu gani unacho? Anakuambia Allah, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, iogopeni siku mtarudishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma Isa Allah anasema watanduru nafsun ma qaddamat lighad, na angalia kitu gani umekitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu. Sisi tuna nini katika mizani tukiambiwa leo tuna safari yetu, tuna nini tumeitanguliza? Waislamu tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Haya maneno hayatuhusu. Utaona baadhi ya Waislamu kwa ujinga, pengine kwa kutokujua, wakawa wanahusika katika hii maneno, lakini nasaha yetu tunatoa kwa upole. Haya maneno ni maneno ya imani na masuala ya dini ya wenzetu wa Kristo. Tunawaheshimu hilo walifanye. Leo watakesha makanisani, lakini sisi Waislamu hayatuhusu. Tuna idi zetu mbili nimesema, na ukiongeza na Ijumaa tuna idi tatu. Tuyashikeni haya, turidhikeni na haya Mwenyezi Mungu aliyotupa. Anatueleza aya yangu ya mwisho. Allah anatueleza katika Qur'ani, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishia, today I have perfected your religion. Mtume anafanya hijatul wadaa, anasimamisha nguzo ya tano, dini inakamilika. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na Mungu akatutimizia neema zake. Tumetimiziwa neema za Mwenyezi Mungu juu yetu. Ni kitu gani tunachokitafuta kwa mambo ya kidunia? Ni kitu gani Muislamu? Tutafika mbele ya Allah tumwambie nini? Allah akasema waraditu lakum islama dina, na nikakuchagulieni Uislamu we dini. Nyinyi mkasema na hala, sisi tumeridhika na ukafiri ndio dini, tukampinga Mwenyezi Mungu. Dini tumechaguliwa na Allah safi, clean. Inna dina inda Allah alislam, dini safi. Allah akasema waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin, yeyote atakayetafuta dini isiyokuwa ya Uislamu ajue haitakubaliwa kwake na kesho akhira atakuwa miongoni mwa waliokasirika. Sasa sisi tumeridhiwa dini na Allah ametuchagulia, amekataa dini zote akatukubalia sisi yetu ya Uislamu akatupa, bado tunatafuta ingine jamani. Lakum dinukum waliya dini, wana dini yao na sisi tuna dini yetu iliyotoka kwa Allah. Jamani, turidhikeni na hii dini, tusitafute mambo mengine ya nje. Wallahi Mwenyezi Mungu atakwenda kutuadhibu kama tutaikanusha aya za Qur'an, tukampinga na Mtume Muhammad, tukawapinga na makhulafa rashidin. Jamani, tutakuwa hali yetu mbaya. Kazi yetu kufikisha, kazi yetu kuwaheshimu watu na dini zao na mila zao, tuwaheshimu. Hatuwezi kuwabugudha, hatuwezi kuwatukana, hatuwezi kuwapiga, lakini sisi hatuhusiki. Wale ambao hupeleka maneno wakati niliwahi kuzungumza pale, nikapelekwa kwa NIS, nikaitwa, nikasamoniwa kila mahali. Sisi tunasema hivi, tunawaheshimu, Lakini ninachosema kina dalili. Naongea na hao Waislamu, na mimi siogopi binadamu, hana lolote, hanifanyi chochote, nitakufa mimi, atakufa yeye. Mtume anaambiwa minha khalaqnakum wa minha nu'idukum wa minha nakhrujukum taratan ukhra, hapa mtarudi, sisi tutarudi wote, uwe nani uwe nani. Ako wapi malikia wa Uingereza na mali yake? Ako wapi leo? Amekuwa mifupa, ameoza, ananuka. Ni kitu gani unaringa uwatishe nacho watu? Wewe unayefanya ujasusi, wewe unayefanya mambo, peleka mambo ya kweli, usiende kusema urongo ati mwenzako afungwe ndio mimi ndio upate. Utapata nini? Hata ukisacrifice damu yangu nitakufa tu, lakini siogopi yoyote, na muogopa Mwenyezi Mungu. Sina hofu hata thumni. Mara ngapi nimeshikwa? Sina hofu, ninajua nitakufa. Nilioishi imenitosha, lakini nasema hivi, nawaheshimu, naiheshimu serikali, naheshimu na viongozi wake, na waheshimu hiyo kazi yao, na waheshimu, lakini siogopi. Narudia tena, siogopi mtu aina yoyote, na kama unataka nijaribu nifuate. Siogopi mtu yoyote, sina hofu mimi. Hofu yangu ni juu ya Allah, na hofu yangu naomba husnul khatima, sijui lini nitakufa, lakini binadamu simuogopi, hana chochote, hamiliki dhara, hamiliki nafaa, hamiliki dhara, hamiliki na faida. Sasa unakuogopea nini? Hali yako kama yangu, huenda yako taabani kuliko yangu, nikuogope na nini? Lakini ninaheshimu. Rudia, kuna kuogopa watu na kuwaheshimu vitu vitu. Anayeogopewa ni Mwenyezi Mungu, na watu wakaheshimiwa kwa cheo chao. Kuna chifu hapa tunamheshimu, kuna OCS hapa tunamheshimu, tuna mbunge wetu hapa tunamheshimu, kanza hawa tunawaheshimu, lakini hatuwaogopi. Hili lazima lieleweke, na huu ndio msimamo wangu, niwezi kunibadilisha. Na wallahi kama nitakufa, nitakufa juu ya la ilaha illa Allah. Wallahi nitakufa, wallahi ya Rabbi nipe ithibati na unifishe juu ya Uislamu, nitakufa juu ya Uislamu. Lakini watu nawaheshimu, watu nawapatia heshima zao kwa heshima zao, watu na dini zao nawaheshimu, lakini kazi yangu kuwafikishia ujumbe. Anayeogopewa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Mungu anatuambia, mwalimu wangu, hebu nipigie hiyo aya nimalize. Aliyoma aya hapo katika, hebu nipigie hiyo kwanza, alafu rudi katika 4:18 4 nimalizie hapo, niingie kwenye maswali. Leo msiwaogope wale waliokufuru, katika 5:3 Qur'an, alafu turudi kwa hiyo 5:3 Qur'an.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio anza hapo juu. Leo waliokufuru wamekata tamaa, msiwaogope, niogopeni mimi.
Inasema hivi 5:3 Qur'an.
Ndio
Leo waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu,
leo waliokufuru wamekata tamaa na dini ya Uislamu, hawawezi kuiangusha wala kuimaliza.
basi msiogope,
Basi tusiwaogope, bali tunamuogopa Mwenyezi Mungu.
bali niogopeni mimi. Leo nimekukamilishieni dini yenu.
Na sidhani kama Ibilisi anaweza kuwa na akili akatushinda sisi. Ibilisi alipomshawishi mwanadamu akufuru, akakufuru. Ibilisi akasema inni akhafu la rabbul, inni bari'un minkum, mimi niko mbali na nyinyi, inni akhafu la rabbul alamin, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu rabbul alamin, Mungu wa walimwengu wote. Yaani Ibilisi ambaye ni maluni anaenda motoni, akamshawishi mwanadamu akakufuru. Alipokufuru, Ibilisi akaruka futi 10 juu, akasema mimi niko mbali na nyinyi, inni akhafu la rabbul alamin, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu mola wa walimwengu wote. Yaani Ibilisi anamuogopa Mungu, wewe unawaogopa watu, sitakuwa unatekesha, hatari sana. Kwa hivyo jamani, narudia tena, watu tunawaheshimu, serikali tunaiheshimu, wabunge tunawaheshimu, wakansola, chief, mzee wa nyumba kumi tunawaheshimu, ni vyeo vyao tunawaheshimu, na tukiwapata tunawapigia saluti kwa heshima, lakini hatuwaogopi. Hilo ndio nataka mtofautishe vizuri kabisa, sijui kama nimeeleweka. Kwa hivyo wewe mwenye kubeba maneno aljasusi, peleka kile nilichosema, usiongeze usipunguze, rekodi peleka nilivyosema. Watu tunawaheshimu lakini hatuwaogopi, hata kama una madaraka kiasi gani, hata kama wewe ni nani, I'm not afraid of anybody. Hofu yetu iko juu na Allah. Yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yeye ndio mwenye kuua, yeye ndio mwenye kuisha, na yeye ako juu ya mambo yote. Huyu ndiye anaogopewa, lakini wengine tunawaheshimu. Soma 18:4 nimalize aya yangu. Nilikuwa nimeisoma, lakini wacha tusikie tafsiri ya mwandishi aliyefanya tarjuma, sio tafsiri lakini tarjuma kwa lugha ya Kiswahili. Anasemaje na yeye?
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Inasema hivi, na kiwaonye
Na hii Qur'ani waonye wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Inaendelea kusema wao hawana elimu juu ya jambo hili,
Ndio wao hawa watu hawana elimu juu ya jambo hili, wala baba zao.
wala baba zao hawana ujuzi juu ya mambo hili, ila wanajisemea tu.
Ehe, watu ni kusema wanajisemea tu, qalu ittakhadha Allahu walada, subhana, wanajisemea tu, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Ehe,
Ni neno kubwa hilo
ni neno kubwa hilo,
litokalo katika vinywa vyao,
neno kubwa linalotoka katika vinywa vyao.
hawasemi
Hawasemi hawa watu.
ila uongo tu.
Sasa wewe Muislamu unataka kufuata uongo, Mungu amekupa haki, wewe unataka kufuata haki urongo. Inna dina inda la alislam, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Wewe unataka kufuata urongo. Hawasemi isipokuwa ni urongo. Jamani, tunataka nini kusherehekea urongo? Na yakihusika mambo ya urongo katika dini, haiwezi kuwa dini ya Mungu, haiwezi kabisa. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia kwa maneno haya matukufu katika sura ya 18 hiyo hiyo aya 29, Allah akasema waqulil haqqi min rabbikum, semeni huu ndio ukweli umetoka kwa Mwenyezi Mungu. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, anayetaka na amini, asiyetaka na akatae. Sisi ndio kazi yetu hiyo, na hapo tumemalizia. Waislamu tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Jambo la kesho la Krismasi halituhusu, ni mambo ya dini ya wenzetu, tuwaheshimu, waendelee, tuwape amani, lakini sisi tusihusike na hatuhusiki. Nafikiri nimeeleweka na Mungu ni shahidi, nimefikisha. Na mambo haya yawekwe kwenye mtandao wepesi, watu wengine wapate faida yake. Haya, mpe mwenye swali nani? Ama kulikuwa na jambo? Kuna mtu mwingine amekaa, mzee wangu namwona, mpeni mzee wangu wa pikipiki ana swali. Mzee wangu mtu mzuri sana huyu, ana reflect. Mpeni kiti jamani. Wageni mkiwaona mnawakaribisha. Katika sifa kubwa za imani kwa Waislamu ni watu kuwakirimu wageni. Man kana yuminu billahi wal yawmil akhir, yoyote atakayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Yani hii ndio sifa kubwa ya imani, na amkirimu mgeni, akirimu wageni. Haya, tamalizia hapo muda. Haya, uko wapi? Hebu mpe huyo. Nani huyo? Nani alikuwa anauliza swali ama anafundisha? Mzee wangu, habari?
Salama.
Umeshindaje?
Vyema.
Kwa majina unaitwa nani?
Dennis.
Dennis Oliech.
La, nauliza hivi, ulianza kusema ya kwamba dini tunayoruhusiwa peke yake ni dini ya Islamu, hiyo ndio dini safi.
Kabisa.
Sasa mtu kama mimi nimesema sina dini, sasa mimi naangukia kafiri ama mimi naangukia wapi?
Ndio. Yaani wewe huna dini.
Mimi sina dini.
Sasa yani wewe ni mbaya hata kuliko kafiri. Maana kafiri pia ana dini. Qul ya ayyuhal kafirun, sura nzima imeteremshwa inaitwa suratul kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun, sema enyi makafiri. Ila al-akhiri sura inasema lakum dinukum waliyadin, nyinyi makafiri mna dini yenu na sisi tuna dini yetu. Sasa wewe ukiwa kama huna dini hapa, basi wewe ndio mbaya kabisa. Yaani wewe hufai ndugu yangu. Unasemaje?
Kilichofanya mtu asikuwe na dini kunaweza kuwa na sababu. Kila mtu alipozaliwa, kama wewe ulipozaliwa ulianza kusomeshwa dini ya Kiislamu.
Ndio. Mimi hata sikuzaliwa Muislamu, nimesilimu tu, nimesoma dini nikiwa hivi unavyoniona na ndevu zangu na akili zangu.
Mimi nilipozaliwa nilianza kusomeshwa dini ya Kikristo, lakini kuendelea endelea nikaona heri nikae hivyo.
Ndio. Haina mpango. Umeona? Hata mimi niliona badala ya kuwa huko afadhali niwe Muislamu. Sasa wewe umebakisha kwa sababu hakuna no man's land kwa Mungu. Either wewe una dini yako Mkristo au una dini yako Muislamu. Sasa ukikuwa hapa katikati, wewe ndio utakuwa kuni ya kuchoma watu. Sasa afadhali uje katika Uislamu usalimike. Hata Ibrahimu aliambiwa aslim. Silimu wewe Nabii Ibrahimu, akasema aslamtu lillahi rabbil alamin, nimesilimu, nimenyenyekea juu ya Mola wa ulimwengu wote. Kwa hivyo Dennis, huwezi kuishi hivyo kwa sababu wewe Mungu akuhitaji au Mungu anakuhitajia?
Anahitaji
Hebu ongea kwa chombo, anakuhitaji?
namhitaji mie
Wewe ndio unamhitaji. Kwa hivyo wewe katika kumhitaji Mungu haufai hata kufanya kitu kingine. Unafanya kufanya kitu kingapi?
moja
Kumshukuru yeye kwa sababu Dennis, angalia vile Mungu alikuumba. Wewe si uko handsome? Sema ukweli, si uko handsome?
sana.
Hebu niambie, Mungu angekuumba uwe mende, saa hizi ningekuwa nimekupiga dumu umekufa. Ama tungekuwa tu mtu akiingia kwa latrine washroom anakutana wewe unakimbia. Unanielewa? Lakini imagine kwa mapenzi yake bila kuulizwa na mtu. Ama ulifanya application au wazazi wako walituma barua.
La,
Mungu kwa mapenzi yake akakuumba wewe na akakutengeneza na sura nzuri na akili, akasema huyu ni mja wangu atanitumikia. Mungu anataka umtumikie basi. Kwa Kwa hivyo huwezi kukaa tu ukasema mtumikie Mungu. Anakupenda, amekuchagua, basi wewe hata siku moja weka uso wako chini umwambie Mungu, alhamdulillah, nashukuru kwako. Usifanye kitu kingine, mara moja tu uweke chini useme Mungu nakushukuru. Ndio pale hata Ibilisi alipokuwa anajadili na Yesu katika Biblia. Hebu sikiza hiyo Mathayo 4:10. Takosaje dini? Takosaje dini? Hatari.
Inasema hivi,
Haingii kwa akili eh.
ndipo Yesu alipomwambia,
Ndipo Yesu alipomwambia Shetani, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa katika sheria za Mungu, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Mpe. Yesu anamfundisha Ibilisi, anasema imeandikwa, nani anafaa kusujudiwa na aabudiwe yeye.
Mungu peke yake.
Unajua kusujudu ni nini?
Ndio.
Unafaa kufanyaje? Hebu tuoneshe practical.
Kupiga magoti.
Hebu toka jamani, kama unaogopa nguo yako kuchafuka, nipeni jamani ile niko wapi moja. Hebu. Hiyo sio kusujudu, hiyo ni kuinama. Very takbir. Sasa hiyo ndo kumbe Dennis. Dennis usiniambie wewe una dini kumbe unajua wewe Dennis unanienjoy. Kwa hivyo kusujudu ni kuweka paja la uso wako kwenye mchanga au kwenye sakafu au kwenye carpet, ndiyo maana ya kumwabudu. Wewe ukifanya hivyo hata kwa mara moja, manake unahesabika umemwabudu Mungu. Kinyume na hivyo, imba, piga drum, tembea hapa mpaka London, hauna kitu mbele ya Mungu.
Kuna mahali hatujaelewana.
Tuelewane sasa.
Niliposema sina dini, sikumaanisha kuwa siombi.
Ndio.
Naomba kwa kuwa naamini Mungu yuko, lakini sina dini. Yeah.
Sasa bosi, unajua wewe unatuchekesha. Unatuambia wewe ni Mkenya, lakini Kenya hakuna sheria wala serikali. Inaingia kwa akili. Dennis, wewe ni Mkenya, lakini Kenya hakuna serikali, hakuna sheria.
Ndio.
Ni kweli?
Iko.
Hapana, itakuwaje? Imagine kama Kenya kusingekuwa na serikali na kusingekuwa na sheria, tungeishi?
Hapana.
Ungetembea hata na simu yako ukifurahia?
La.
Singekuwa ni hatari sana. Sasa huwezi kusema unamwomba Mungu na wewe huna dini. Dini maana yake ni mfumo ambaye inakuelekeza wewe kumjua Mwenyezi Mungu katika taratibu alizoziweka. Maana yake tuna nchi ya Kenya ina sheria ambayo ina sheria na ina serikali. Serikali huwa wametunga, wanakuwa na chama, mnaenda kwa uchaguzi, wanayeshinda wanapewa serikali kuiendesha. Na dini ya Mungu ni serikali, ndiyo serikali ya kweli. Hizi zingine zote ni fake, habari manthura, hazina mpango yote. Ni zile watu wametengeneza, ndio unaona zina matatizo, lakini ile ya Mungu ndiyo ya kweli. Mungu akakuwekea mfumo na nidhamu fulani ili uweze kumwabudu. Kama angalia Qur'ani inatuelezaje? Qur'ani sura ya 72, sura ya 22 aya yake ya 75 kama sijakosea, ama 77. Sikiza inavyosoma. 22 Suratul Hajj.
77. Enyi mlioamini, salini,
Enyi mlioamini, salini. Ona, kusali ni kwenda kusala. Mnaenda huko Waislamu wanatawadha, kuna taratibu sana, wanasali Allahu Akbar, wanasoma Suratul Fatiha, wanasoma na sura nyingine. Endelea.
Rukuuni
Allahu Akbar,
na sujuduni
Sami Allahu liman hamida, Allahu Akbar.
na mwabuduni Mola wenu.
Hiyo ndiyo ibada ya kweli, rafiki yangu, mpe. Kwa hivyo ni taratibu. Je, mpe huyu Dennis, tungejua haya maneno bila kufundishwa?
Ndio. La.
Tusingejua. Kwa hivyo Mungu kazi yake humchagua mtume kwa watu, akampa maneno, akampa na dini ili aje atufundishe sisi.
Mungu muone toa.
Kwa hivyo bila hawa hatuwezi kujua, tusingejua haya, kwa sababu Mungu hawezi kuongea na kila mtu, si ni kweli?
Ndio.
Kuna taratibu alizoziweka, anatuma mtu mmoja akuwekeni mtihani, mtaamini ama mtakataa. Kwa hivyo ndiyo inakuja, ndo maana ya dini. Dini maana yake ni mfumo halisi sahihi ya kuelekeza watu kwa Mwenyezi Mungu. Ndio nikakwambia sisi dini yetu katuchagulia yeye Mungu, kaita jina yeye Mungu, sio kitu tulichokaa tukaundaunda tukatafuta tukatiatia viraka. Maandiko yako. Na hakuna mtu hata saa hii Mkristo ukimuuliza wapi Ukristo dini, hana haya ama ako nayo. Katika kukua kwako ulisoma soma Biblia, washawahi kusikia Ukristo dini kwa Biblia?
Kristo dini?
Kwa Biblia iseme bila shaka Ukristo ni dini, hata sio ya Mungu. Ukristo ni dini. Umeshawahi kusikia?
La.